Napambana sichoki mwezi, natafuta faraja, vile natatua tatizo hili mbele lengine raja, ila tambua na mimi na moyo na una nyama pia, kuna takayo yaweza na mengine ntashindwa pia. Nikipita pita vijiweni, wanasema bora nikuache, wengine wanasema nimerogwa, wengine wanasema bwege lake, na mimi ndo sisikii na sioni, nakupenda sana baby yake, punguza wenge
Wewe. Wewe.
tusubiri za Mungu kudura zake.
Vipi mke wangu?
Mke wako nani? Wewe unaanza kuwa na mimi wewe?
Kwani mimi naongea na nani?
Mke wako nani?
Vipi chakula tayari au?
Chakula tayari au?
Niambie.
Nikwambie nini? Kazi kutwa nzima kujilalisha lalisha tu hapo. Una chochote unachokifanya, mimi ndo nikupikie, sio nikufulie, sio nifanyaje? Wewe tu upo tu umelala. Afu unauza chakula tayari.
Asa unataka mimi nifanyaje mke wangu? Mbona unaongea kauli ambazo sizo?
Mke wako nani? Futa hiyo neno mke wangu. Mimi mwenyewe nimelazimishwa tu na babangu kuolewa na wewe. Mimi hata mpango na wewe sina kabisa. Sina kabisa. Wewe mwanaume wewe. Hivi kusoma umesoma wewe? Eh? Umesoma?
Mimi mke wangu sijui umerogwa, sijui una nini nani. Maneno yako mengine unayoongea yani hayastahiki kabisa kuniambia. Na sio stahiki kabisa kuongea.
Nakwambia hivi, sijarogwa, ni akili zangu timamu. Mimi nimelazimishwa kuolewa na wewe. Mimi mpango na wewe sina. Ndio wale ambao wazazi wako wanaharibu ada shuleni kupeleka. Wewe umesoma kweli wewe? Kiingereza chenyewe tu hapo ulipo hujui.
Punguza wenge basi maihani, tusubiri za Mungu kudura zake.
Kutwa nzima asubuhi umeamka kuna kazi hata basi useme wewe ni mwanaume utoke ukajishughulishe huko.
Hiki ni kisanga,
Upo tu umejilaza hapa kwenye mkeka. Wewe mwanaume wa aina gani? Kwamba mimi nitakuwa nakupikia na kufulia. Upo tu umejilaza hapa.
mbona tunakosana?
Hivi una akili timamu wewe?
Kisanga hiki ni kisanga,
Unakula na nini ya nini? Kula tu ndio unataka. Ama kingine ambacho unafikiria kwenye akili yako.
Haya kula wewe.
mbona kisanga,
Alafu mimi kwa jinsi nilivyo ukiniangalia juu mpaka chini mimi ninaweza kula miogo. Mimi sio kula miogo, sio kula ugali. Mimi ni mtu wa kwenda kula chipsi. Ulale, uamke ulize chakula tayari. We nani?
Kweli hiki kisanga. Mambo ya kusoma na chakula wapi na wapi?
Ah ah. Wewe kwa mwanaume ambaye amesoma, mwanaume ambaye anajielewa, hawezi kufanya mambo ambayo unafanya wewe.
Kwa waliosoma awali.
Sawa? Wewe hivi unanielewa unielewi?
Ongea mama, ukimaliza utaniambia.
Sio niongee, mimi ndo ninakwambia. Mwanaume mzima kazi tu kujiendekeza. Hata basi useme utoke uka nani na wenzako huko wapi? Una unachokifanya hapa nyumbani.
We kisanga,
Mwanaume gani wewe?
mbona kisanga, we hatuelewani. Kisanga hiki ni kisanga, kisanga, mbona tunakosana? Kisanga hiki ni kisanga, kisanga, we kisanga, mbona kisanga, we hatuelewani.
Breaking news.
Kwenye 6 kwa 6.
Baba, inavyoonekana kabisa kwamba hapa alikuwa amelala kabisa, alikuwa haelewi kinachoendelea.
Na yupo kwenye 6 kwa 6 na neti juu.
Jamani, jamani, huyu bwana vipi?
Nikuulize wewe.
Sasa itakuwa yani hapa kalala kivipi? Mbona tumuelewi? Maana jua hili kweli, jua kali hili hapo.
Alafu sasa nilipogundua yani yupo kama kwenye 6 kwa 6
Yaani inavyoonyesha kwamba huyu bwana hapa anajihisi kama vile yupo kitandani.
na neti juu.
Jamani, kweli ni kisanga, ni kisanga bwana.
Kisanga mana
Kama kapatikana.
tena kapatikanika.
Breaking news. Sasa bwana Waliwanazi,
Namu mchuzi wa kuku.
hili jambo sasa hivi lilipofikia kwa la ndugu yetu Pama, sasa hivi limeshakuwa serious.
Bwana mchuzi, wewe ulikuwa unafanya kama masiala. Masiala hivyo uko unafanya wewe.
Unajua kwa nini nilikuwa nafanya masiara? Mtu mwenyewe alikuwa naye kama anafanya utani utani, lakini sasa hivi hili swala lilipofikia linaonekana kabisa sasa limeshakuwa kisanga.
Ndio.
Tuangalie jinsi gani tunamsaidia.
Tena kisanga cha muda mrefu.
Sasa hapa lazima tuangalie jinsi gani tunamsaidia.
Na yule bwana alivyokuwa mfupi na alivyokuwa za mwamwa poyoyo.
Sasa ule leo tumemkuta kalala pale, kesho utamkuta kafungwa kibao hiki ipo juu namna inaning'inia kama ngumi.
Na mjicho kama hivi. Sasa
Tunaweza tukamkosa. Na sisi yule ni ndugu yetu, rafiki yetu, lazima tuangalie namna ya kumsaidia.
ndio. Sasa hauna ujuzi wote katika upande wa kwenu kumizimu mizimu hivi.
Kwa upande wangu kule ipo. Nimejaliwa kidogo kupata mambo ya nyungu nyungu haya, nyungu chafu, nyungu safi, naiweza hii.
Sasa wewe kama una nyungu, mimi nina makombe. Nikamkanyaga kombe mbili yule. Anakuwa safi mwanga bwe.
Sasa hapa cha msingi ni kukubaliana mimi na wewe.
Twaibu
Anaanza kwenye nyungu au anaanza kwenye makombe?
apige nyungu mbili anakula kombe mbili.
Kombe mbili. Imeisha. Kapatikana, hiki ni kisanga.
Kisanga tena yake. Imesha.
Mwanaume tulia tulia hapa. Mzee leo yupo wapi?
Yule mimi saiba wangu, pacha wangu. Wewe tulia tu. Wewe kwanza ongea tutaongea, alafu nitakwambia alipo yule.
Sasa wale wanazi mzee, mnajua mna matatizo.
Kaza mtoto wa kiume, kaza sio na namna gani? Kaza kwanza. Hapo nakumbuka mchuzi hapo. Lazima ungepiga vitu vyetu uishi matatizo wewe.
Hebu tuache manani bwana.
Ehe.
Mzee una matatizo na sina kumwomba msaada yoyote katika zaidi yako wewe na mchuzi.
Sawa sawa. Hilo mimi nalijua.
Kwa hiyo nahitaji msaada wenu, munisaidie.
Matatizo yako mimi na swaiba wangu, pacha wangu, ndugu yangu, tushakaa, tushayafinya macho, tushaangalia katika ladha zetu, tushajua kama una matatizo tena makubwa sana. Umeona bwana? Cha msingi tutayashughulikia. Wote usio na tatizo.
Una lingine?
Mimi ni hilo hilo tu. Kikubwa nahitaji msaada.
Hilo limeisha. Kwa hiyo ulionaje na mchuzi wa kuku, hicho kitu kimeisha kabisa. Yaani hilo halina shaka. Sasa unachukua maji kwenye glasi unakunywa tu. Umemaliza.
Maji yanapita mpaka nani?
Sio unywe wewe, tunakunywa sisi na furaha zetu, watu wa mjini hapa, tunanenepa, tunapendeza. Unajua tunakupa na matatizo sana pia.
Wanasema kwa yaone.
Una lingine?
Nijua kuna magoforofa. Kumbe tena kuna matatizo.
Baba, una lingine au mimi ndio kwa shughuli zangu?
Mimi sina nilo.
Swala lako limeisha, ondoa shaka.
Mtondo shaka vipi na kati nini huu?
Kaa upande wa huku, kaa upande wa huku. Kaa upande wa huku. Kaa upande wa huku. Kaa upande wa huku.
Nikikaa huko ndo matatizo yanaisha.
Wewe kaa upande wa huku. Kaa upande wa huku. Mvua tu. Baba, hadi kesho masuala yako yatakuwa fresh. Sawa eh? Usijali mdogo wangu. Breaking news.
Breaking news. Sasa Bwana Pama, kulingana na matatizo yako tumeamua tukufanyie hiki kwa sababu hii inaonekana kabisa hiki kisanga chote kinachokupata wewe ni kwa sababu yule mwanamke sasa hivi, kwa sababu wewe umekataa kumpa talaka, anatumia imani ya kishirikina.
Aswa. Swadakta. Kama tulivyosema mchuzi wako. Unampiga nyungu mbili na mimi nampiga
Anakupiga makombe Alafu tunaangalia je, hali hii inaendelea au ni vipi?
mawili nayo.
Tutajua jinsi gani sasa tufanye. Sijui umetuelewa.
Ngoja kwanza nianze kuna nini vitu viyayuke yayuke afu utawekea kwa juu.
Violoane hivyo. We nifanye nini mama mpaka mutu elewe? Nimbe nini mama mpaka mutu elewe? Nini nini mpaka mutu elewe?
Tufanye nini?
Nimbe nini mama mpaka mutu elewe?
Watatuelewa tu.
Ae, hiki kipaji cha Mungu.
Katupa Mungu.
Ae, hiki kipaji cha Mungu.
Katupa Mungu.
Mama, kipaji cha Mungu.
Katupa Mungu.
Ae, kipaji cha Mungu.
Katupa Mungu.
Fanye nini mama mpaka mutu elewe? Fanye nini baba mpaka mutu elewe? Ae, kipaji cha Mungu. Ae, kipaji.
Kwa sababu sisi wenyewe kama hatujafanya hivi vitu
Vitu vinaweza vikaturudia sisi. Lazima tujikinge. Mama, mama, we kipaji cha Mungu.
Kipaji cha Mungu.
Kipaji cha Mungu. Tulia nimdandie, maana inawezekana ikawa kazi mzito. Nifanye angalie mazingira.
Ndandie.
Kipaji cha Mungu. Nifanye nini baba? Kipaji cha Mungu.
Baba, hapa tena mwanangu hapa. Hii shule imeisha.
Na kama ngoma ikirudia tena, ujue tena hii imekuwa too much.
Tumesahau jembe. Jembe.
Jembe. Jembe tumekuwekea wewe kwa sababu jembe unawalimia watu wengi.
Unawakatua.
Tunapata vyakula vya aina mbalimbali.
Jembe unawakatua.
Basi hata kikisanga kinachompata huyu bwana Pamala Mkeka.
Ndio.
Leo akarudi tu. Basi ule uchawi wote kwanza ukatuliwe na ili jembe.
Wewe jembe. Jembe wewe jembe.
Yeah.
Jembe au una mpini.
Yeah.
Jembe umetoboka.
Yeah.
Jembe una kitobo.
Yes.
Jembe chapa jogoo.
Yes.
Jembe chapa mamba.
Yeah.
Jembe tunakuamini.
Yeah. Huyu kashamaliza kazi. Bwana, hapo kazi umemaliza. Sasa hapa tusikilize tu ya Mungu.
Tumemaliza shughuli. Bwana, tungekosa kujikaga na sisi wenyewe.
Basi unaweza kunyanyuka.
Chumba kingeturudisha.
Shughuli ilikuwa nzito hii. Shughuli ilikuwa nzito. Unaweza kunyanyuka kijana. Ehe, mnyanyue hivi. Ukasahau tena hii ya mwisho mwisho.
Kama tunapinga.
Tunapinga na uchawi. Nenda mwana wako.
Waganga we. Kuja kumwaga ele mia waganga
We Kisanga.
Mudi na Muhamedi, musiwe na vyama viwili.
Haya Gongo la Mboto nimehama, nipo mtaa wa pili Mudi na mama.
Wewe mshamba, leo sina mambo mengi ya kuongea na wewe. Nimekuja hapa leo hapata lika. Yaani kwanza hapapikiki, hapaliki leo hapa. Nimekuja kwa jambo hili. Nataka talaka yangu. Sijui umeshanielewa? Nimekwambia hivi, leo nataka talaka yangu. Sina mambo mengi na wewe, nataka talaka yangu.
Sasa mke wangu, mbona kila kukicha unaleta mada mpya eh?
Mimi mpango na wewe sina. Hujasoma, hujui hata Kiingereza hapo ulipo. Hatuna mjadala tena katika hilo. Nataka talaka yangu. Sitaki discussion yoyote na wewe. Sijui umenielewa? Leo hapa hapapikiki, hapaliki, hapanyweki. Vurugu mechi leo hapa. Naenda huko. Nikirudi sina discussion yoyote na wewe. Sijui umenielewa?
Kisanga hiki ni kisanga, kisanga, mbona tunakosana? Kisanga hiki ni kisanga, kisanga we kisanga, mbona kisanga we hatuelewani.
Wewe mwanaume wewe. Hivi kusoma umesoma wewe? Eh? Umesoma?
Mambo ya kusoma na chakula wapi na wapi?
Ah ah. Wewe kwa mwanaume ambaye amesoma, mwanaume ambaye anajielewa, hawezi kufanya mambo ambayo unafanya wewe. Sijui umeshanielewa? Nimekwambia hivi, leo nataka talaka yangu. Sina mambo mengi na wewe. Nataka talaka yangu. Nataka talaka yangu. Sitaki discussion yoyote na wewe. Sijui umenielewa?
Matatizo gani haya yanayoniandama mimi? Kosa langu nini mimi? Kila kukicha mimi heri ya jana kuliko ya leo. Hali hii, matatizo haya yanayonikabili, nimekosea nini mimi? Ewe Mungu, hebu nisaidie mimi mja wako. Mateso nayopitia haya sasa yameshakuwa kikwazo kikubwa kwangu, maana sielewi chanzo ni nini. Mke wangu kwenye kunitesa kuanzia kwenye Kiingereza mpaka imeshakuja sasa kwenye mambo haya tena ya kichawi. Nafikia tu hadi nalala mabarabarani, nalala juu ya chini ya miti eh? Sababu nini? Hebu naomba unisaidie Mungu. Ah! Haya yote ni matatizo ya dunia haya.
Mbona kisanga we hatuelewani?
Mazali umesema kwamba ile nyungu tuliokupa siku ile haifanyi kazi,
Bado kisanga kinakuandama.
walionazi itakuwa tatizo zito.
Tena kweli, yani bado nahisi ndo kama yanaanza. Sasa sijui ndugu zangu mnanisaidiaje hapo?
Bwana mchuzi wa kuku.
Nipe plan, nipe plan.
Basi kwa kofia yako.
Ah. Ndio maana nilikuwa nasikia akili hazichaji.
Huyu bwana huyu tumempiga kombe mbili, kapigwa nyungu, kapigwa jembe.
Nala umerudi hapa.
Hebu nipe fikra kwanza.
Sawa. Sasa hivi bwana anatakiwa ashonewe ilizi.
Ah.
Kama alioimba Diamond. Diamond baba lao.
No.
Diamond baba lao. Huyu sasa anatakiwa tumshonee Ilizi.
No. Ilizi baba lao.
Lao.
Kubwa kubwa baba lao.
Lao.
Sasa
Jeusi baba lao.
Lao.
Au hapa rangi ya njano baba lao.
Lao.
hiyo ilizi itanisaidia nini?
Ehe.
Aya.
Ah, unajua ilizi unatakiwa uwe unatembea nayo.
Alafu kingine sasa, ilizi maana yake leo tunamficha kitambaa kile kinakuwa cheusi. Kitambaa cheusi maana yake unakuwa mweusi huonekani. Tunachukua mate yako, meno yako, kucha zako, yaani vitu vingi tunachukua vingi tunavichukua mule, tunavifunga maana yake tunakufunga wewe.
Tunavifunga mule, tunavialika.
Mwana tutakufunga wewe, maana yake unatembea navyo, maana hata mtu hakuoni, maana tutakuficha.
Ah, baadaye hapo ndipo tunamwimbia ule mwimbo. We kimuli muli mulika, we makamulika makangombo ye ye ye.
Nimulika
Hapo unakuwa uonekani.
wabaya huonekani.
Manake hata mchana atakuwa akuoni, lazima akumulike na taa ukibatari au tocha umeme.
Na sana sana najua nini? Labda ta greda lile kubwa kubwa yakimulika hivi namuona, lakini mambo kusema Kiswahili, yaani kama cha kawaida kuoni, tunakuzindika. Sisi wenyewe tushazindikwa wote hapa unapotuona. Sasa tuonekane.
Hivi mnafikiri mnaoniambia ilizi itanisaidia kweli? Maana mwanzo mliniambia miungu sijui nini na yote nimefanya, lakini sielewi.
Baba, katika uchawi wote kombe ukishonewa katika ilizi, ndumba sijui ukishonewa katika ilizi, ogopa. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Amenilishe.
Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Wewe utakuwa chuma cha pua.
Chuma cha reli.
Mtoto mdogo tu.
Chuma cha Mjerumani.
Hiki ni kisanga na lazima sisi tushinde.
Na lazima tushinde. Na kama tukushinda sisi mlango. Ah, sio kwamba nini wewe.
Umeelewa?
Sawa, mimi nawasikiliza nyinyi.
Wewe usijali, usijali, vitu vidogo tu.
Sawa, kwa sababu nyinyi ndio wangu, nyinyi ndio kunitafuta matatizo. Sina shida.
Sisi ndio kila kitu mwanetu.
Sisi tuchalogwa sana unapokwambia.
Basi hilo haina shida.
Wewe ndizi basi tunataka tukauze tupate hela kutumia mwanangu baba.
Ni kweli mle kwa mtindo.
Na wenzao wanataka hizi. Ah.
Kisanga hiki ni kisanga, kisanga, mbona tunakosana? Kisanga hiki ni kisanga, kisanga, we kisanga, mbona kisanga, we hatuelewani mimi na wewe.
Ehe, shemeji. Ni afadhali tulivyokukuta hapa.
Tena ikiwezekana sogea mbele kidogo hapa. Basi hapa. Sogea mbele. Sogea hapa. Panatosha. Breaking news.
Breaking news. Sasa shemeji, ni afadhali tulivyokukuta. Tena mimi shemeji huyu namuita shemeji cha ukalange.
Kwa sababu mambo yake anayofanya sio mazuri, ndio maana
Hayaeleweki. We
Hebu nyamazeni kwanza, maana mnabwata na kwa sielewi.
utuelewi?
Mimi na nyie tunaona lini? Maana hata salamu hamna.
Sawa, huwezi kutujua kwa sababu siku ya ndoa tulivyokuja sisi ndio wale watu waliosema tunataka mke wetu, tunataka mke wetu.
kwa nataka wewe na mimi ndio nakushika mguu wewe.
Huwezi kutuona wewe uko ndani ya shela.
Mimi ndio nakushika mguu.
Sasa tukiachana mambo hayo, utujue usitujue, sisi haijalishi.
Na haijalishi kutujua sisi.
Wewe shemeji yetu una maneno ya ufukunya kufukunya kufukunya kwa rafiki yetu. Mpaka rafiki yetu sasa hivi anakonda. Alikuwa na nyama zake, sasa hivi anakonda, anapululuka, anakuwa mwembamba kwa sababu yako wewe.
Eti kisa Kiingereza.
Kizuru huda. Kiingereza kinaita nini?
Wewe unajua Kiingereza wewe? Kuliko sisi.
Tunakuuliza, unajua Kiingereza kuliko sisi?
Kwani Kiingereza mnakiona cha ajabu sana eh?
Ah, sasa wewe kama unakiona Kiingereza sio cha ajabu, kwa nini umtese rafiki yetu? Kwa sababu hajui Kiingereza? Tumesoma Kiingereza, tumebobea, tunajua.
Leta vitu.
Front underwear, life score. People yeah, you run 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 life score.
About something.
Unajua wewe?
Mnajua mnapiga makelele, wasome wapigaji makelele hata siku hii.
Kuta kuna ndugu yetu bwana.
Hata siku moja.
Ni kweli wasome wapige kelele. Ah, hii imebidi. Kwa sababu tulikuwa na kala Kiingereza chetu ndani, lakini sasa hivi unatufanya wewe tupige kelele.
Huyo
Unavyomwambia rafiki yetu hajui Kiingereza, unamtesa kwa sababu hajui Kiingereza.
unaona daraja lako sababu ya Kiingereza.
Sikilizeni kwa makini. Rafiki yenu mimi nimelazimishwa tu kuolewa naye. Hata mimi nilikuwa sina mpango naye, nisingekuwa babangu mimi nisingekuwa kwake.
Unapomloga.
Nimemloga na nini? Kama wewe unajua mimi namloga yeye, basi na wewe ndo ninakujaga kwako ili nione kama nini.
Yeye hajamloga huyo.
Umempa kanyungu bwana. Wewe juzi juzi tu hapa rafiki yangu ukaja mbio mbio, unamloga wewe.
Kama anamloga.
Eh.
Kwani uchawi ni kitu cha ajabu?
Ha?
Kumbe kamloga kweli.
Tulikuwa tunabahatisha.
Kama sio kitu cha ajabu, kwa nini umfanye ndugu yetu awe vile?
Sisi tunakusikia chungu.
Na wewe juzi juzi tu hapa rafiki yangu ukaja mbio mbio, unamloga wewe, hapo unajiponya mloga.
Tangu tumekuta kalala barabarani. Kuna njia panda kalala karibu na nini bondeni kalala. Kuna mtu tunakuta kalala.
Yaani mnanishangaza sana kwa maneno yenu ambayo mnaongea, maana nakuwa siwaelewi.
Utuelewe?
Yaani nakuwa siwaelewi kabisa.
Tushakuchoka.
Sasa tunakwambiaje? Utuelewe shemeji, usituelewe. Mambo unayoyafanya si hatuliziki naye. Hakikisha unaongea na mumeo vizuri, uyaongee muyamalize.
Nimeshakwambia au nawaambieni, mimi na wewe mwenzenu ndoa yetu imelazimishwa. Simpendi ndugu yenu, nataka talaka. Tena hapa nipo kwenye process za kudai talaka yangu.
Mulongo, mulongo.
Tie chini nini?
Ah, usimkatie chini, utakuwa unaipiga serikali.
Ah, ningemna bunda pale.
Wanasimamiwa hawa. Zingatia hilo.
Bahati yako. Lakini ndio hivyo uelewe. Leta Kiingereza, Kiingereza unajua Kiingereza wewe.
Wewe kila siku wewe, kila siku wewe,
Making life better. Now my education 20% different.
Kama ulikuwa unamkataa si tangu siku zote ungemkataa, umkataa uje kumkataa leo.
Mulongo, Mulongo.
Na mengine nitashindwa pia. Nikipita pita vijiweni, wanasema bora nikuache, wengine wanasema nimerogwa, wengine wanasema bwege lake, na mimi ndo sisikii na sioni, nakupenda sana baby yake. Punguza wenge basi my honey, tusubiri za Mungu kudura zake. Kisanga hiki ni kisanga, kisanga, mbona tunakosana? Kisanga hiki ni kisanga,